Kwangu mimi namtazama Aucho kama yupo kwenye siku zake za mwisho, kama atani prove wrong hewala, lakini kwa jinsi anavyocheza Aucho alikuwa anafanya kazi kubwa sana wakati Yanga haina mpira. Makosa anayoyasema Wakanda ambayo tumeyashuhudia kwenye mchezo wa jana ni nani anafanya recovery kwenye maeneo ambayo mabeki watakuwa wamefanya movement. Dickson Job, Aucho wanakuwa wamekwenda kukava maeneo ya Kibwana ama yao yao kama yupo ama kama yupo Boka.
Kwa maana kwenye hizi fullbacks wakitoka space wanazoacha.
Yes, wanapokuwa wamefanya recovery. Namna alivyokuwa anatengeneza shape ya ulinzi Aucho kwa hivi sasa, ile energy naiona pengine labda kwa sababu ametoka majeruhi, lakini hata msimu ulivyoanza alivyokuwa mzima, nadhani alikuwa ana fatigue ya kutumika sana national team yake wakati anatafuta kufuzu AFCON. Bado hakavi tena lile gap ambayo ni system ya Young Africans. Manake sasa hivi inawaruhusu mabeki kufanya makosa kwa sababu wanafanya majukumu mengi zaidi ya kukava eneo kubwa kuliko ambavyo Aucho alikuwa ana detect maeneo yenye mapungufu ama directions za mpira. Kwa hivyo sasa pengine ni kweli ana umbo kubwa Aucho, na kwa umri wake na kwa jinsi ambavyo ametumika, yawezekana asiwe kwenye ile kasi ya kudetect tena kwamba mpira huu unaweza ukadondoka hapa, ni cover hapa, huu beki hayupo. Naona hiyo system inaweza ikaiumiza Yanga kama kasi ya Aucho itaendelea kuwa hii kama inapokuwa haina mpira.
Kwa sababu awali ilikuwa ni fullbacks wakipanda kulia Job, kushoto Bacca, si ndio?
Yes. Yes.
Afu Aucho aende mbali
Aucho kama holding alikuwa anacheza karibu tu na wale center backs
Yes, haendi mbali. Yes.
karibu na wale center backs,
wawili. Yes.
Yes.
afu kuna central midfielder ambaye Muda
Kwenye
Yes.
anakuwa yuko pale.
Mudathir ambaye alikuwa anafanya hizo covering.
Sasa hizi tofauti ni nini kwenye hilo eneo? Kwa sababu hapo kama tunazungumza ni kukatika kwa defense, au wakiondoka nyuma panaonekana ile organization kama iko sawa.
Yes. Yes. Namna anavyorudi.
Shida ni nini? Movement au ni nini
Yes, movement za Aucho anapokuwa timu inashambulia. Makosa mengi ya Young Africans ni pale inapopoteza mpira dhidi ya watu wenye kasi. Tuliona mechi Azam, tuliona Al Hilal, Tabora, ni timu zenye kasi. Wanapopoteza mpira, Aucho hayupo tena kwenye nafasi ya kufanya recovery ama kudetect kwa haraka directions za mpira. Kama mnaangalia kwa jicho la tatu sana namna ambavyo movement za Yanga zinakwenda. Manake inataka Dickson Job aliyekuwa kulia arudi kufanya recovery katikati. Sasa ikitokea mpira ukabadilishwa direction tena winga, huo Bacca naye yuko upande wa pili. Kama winga atamleta katikati Bacca, ni rahisi zaidi Bacca kuconcede foul ya red card ama kumshika mtu mwenye kasi asiweze. Na ndo makosa ya Young Africans yamekuwa kwa msimu huu inapokuwa imepoteza mpira juu.
kwenye defense?
Nadhani kwangu mimi naiona ni setup iliyokuwa inakuwa inaongozwa na Aucho. Kwa hivyo sasa kama atajiboresha Aucho ama kasi itarejea ama ubora wa timu kiujumla uzidi kuongezeka, wakaviane mapungufu rahisi, kiurahisi, inaweza ikarejea kwenye njia za kupunguza makosa kwenye eneo la defense.
Sema yes, Elbo kwa upande anaweza akawa yuko sahihi, lakini kwangu mimi kuna makosa mengine ambayo ukiangalia unaona kabisa well, hili yes system inaweza ikawa imempelekea kufanya kosa kwa kiasi fulani, lakini kuna kosa lingine linafanywa na mchezaji ukiliona unasema kabisa hili ni kosa lake binafsi.
Kosa binafsi.
Rejea kwenye games ambazo Yanga sasa hivi amepoteza. Rejea kwa mfano kwenye game versus Tabora United, ile energy ya Dennis versus energy ya Yakuba, Dennis Nkane anapoteza mpira kwenye situation ambayo huwezi ukailaumu system kwenye situation ya aina ile. Rejea game ya Yanga versus MC Alger.
Of course na mechi ya Tabora kwa kuna issues pia, hata kwa sababu Aucho kwenda kucheza walikosa mtu ambaye anawatengenezea balance defense na eneo la kiungo cha kati.
Yes. Yeah. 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 Rejea kwenye game versus MC Alger, lile goli anayofungwa Djigui Diarra la pili, ile ni individual mistake. Rejea game ilikuwa ni yes, kabla ya Hilal hii ya juzi na Mashujaa, zile
Al Hilal.
Na Mashujaa zile goli mbili za goalkeeper.
mistakes anazozifanya goalkeeper, unaona mistakes kabisa za mtu. Rejea game ya jana, kuna makosa mawili nimegusia, la kwanza la Dickson ambayo kwenye Farid Musa anapiga back pass kwenye situation ambayo Dickson Job anashindwa kucontrol mpira. Rejea kuna move moja ambayo Ibra Bacca anapata kadi ya njano. Ibra alienda kucheza mpira wa juu akaumisi ule mpira, Benongasa akawa anaondoka, Ibra Bacca ikabidi acheze technical fouls. Kwa hiyo kwenye mistakes kama zile system inaweza ikawa na athari yake, lakini pia hata wachezaji mmoja mmoja kwenye ile eneo la safu ya ulinzi nao pia wana mistakes nyingi ambazo kama mpinzani atakuwa serious anaweza akawaadhibu.
Na tunavyozungumza kwenye system, manake ni maelekezo ya mwalimu, mtacheza vipi kulingana na zile nyakati nne tofauti.
Bora na mapungufu.
Muda ambao tunalinda, muda tunaotoa timu na muda tukipoteza mpira tunavyoanza kushambuliwa, kila mtu anapaswa kuwa wapi. Kwa hiyo eneo la defense ndilo eneo ambalo linaonekana Yanga bado kidogo inaleta mashaka, hawajawa kwenye ule ubora wao. Hii ni kwa mujibu wa meza hapa. Lakini kabla ya kupata au kwenda mapumziko, Abrai, kwa upande wa Dube, michezo mitatu mfululizo anaingia kambani.
Goli michezo mitatu almost goli tano.
Goli 5.
Goli 5, assist 1.
Goli tano. Tatu moja na assist moja.
Assist moja jana. Jana katoa assist moja pia.
Yeah. Maana involvement ya goli sita katika mechi tatu.
Katika mechi tatu.
Yani ukimzungumzia Dube, Dube is always Dube. Yani unajua mchezaji ambaye ana quality kitakacho yani ni swala tu la muda kufunga. Kwa hiyo Dube kile ilikuwa ni swala tu la muda kuja kuscore, kwa sababu sio yeye sio mchezaji wa kwanza kupita mechi sita saba bila kufunga. Wapo wachezaji wakubwa ambao washapita huo muda wa kufunga. Hata ukirudi hata misimu ya nyuma, Mayele alishakaa game karibia saba hajafunga mpaka jezi yake ikachukuliwa ikapelekwa kwa mganga kama
Mayele kwa game 7, game 4.
Saba zilifika.
Game 7 zikufika.
Kama 7-5 hapa.
Yanga alicheza mechi 4 mfululizo akushinda, watu kutoka
Alikuwa anatoa sare.
Ndani yake kuna penalti alikosa.
sare tu. Na nafikiri ilikuwa kutoa michezo mitatu kama sio michezo minne ya mwanzo wa msimu ambao Mayele ya kufunga. Kutokea pale kwenye zile sare zilizopata Yanga ndio kipindi ambacho pia Mayele alikaa michezo minne mfululizo bila kufunga.
Sawa. Tukiacha hiyo, hata Haaland mechi ngapi hajafunga? Man City.
Of course, yeah, inatokea.
Kwa hiyo yani kwa mchezaji kupita mechi kadhaa hata ni striker always mpira kufikia kwa kutokufunga.
Lakini saizi tunazungumzia hivyo kwa sababu anafunga. Lakini tukumbuke kwamba issue ya Dube ilikuwa inazungumzwa kwenye engo mbili.
Yes.
Kuna engo ya performance na kuna engo ya kutofunga.
Kutofunga.
Kwa sababu kuna time ambayo unaweza kusema mchezaji hafungi, lakini unaona contribution yake.